Viongozi wa vyama vya siasa, tumieni majukwaa yenu pamoja na masuala mengine ya kisiasa, lakini pia mkemee biashara hii ya dawa za kulevya, mkemee matumizi ya dawa za kulevya, mkemee biashara ya dawa za kulevya, mkemee pia uzalishaji wa dawa za kulevya. Tumieni vikao vyenu vya ngazi mbalimbali vya ndani na nje, pamoja na mikutano mnayoendesha kuunga mkono serikali katika mapambano ya dawa za kulevya. Nataka tuwaombe sana viongozi wa dini na mlioko hapa kwa uwakilishi, nyie mnalo jukumu kubwa sana sana kwa jamii yetu ambalo Mwenyezi Mungu amewapa la kutoa mafundisho ya kiroho. Wakati mkitekeleza jukumu hilo la kukemea dhambi na uovu, wekeni pia msisitizo wa kukemea matumizi haramu ya dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya ni uhalifu kama uhalifu wa aina nyingine. Tunawategemea sana viongozi wa dini, na mmefanya kazi kubwa sana na serikali hii katika kuisaidia kufikisha ujumbe kwa jamii. Tuna matumaini pia hili litakuwa ni ajenda ya kila muda wa sala, na pale kiongozi wa kidini anapotoa mawaidha, hii iwe ni ajenda. Wanahabari, endeleeni kutumia vyombo vyenu na kalamu yenu kukemea kwa nguvu zote matumizi ya biashara za kulevya. Na kwa upande mwingine, toeni habari kwa umma kuhusu huduma zinazotolewa kwa waathirika wa dawa za kulevya, ili washawishike wale wanaotumia dawa za kulevya waende kwenye maeneo ya huduma wapate huduma. Serikali yetu inafanya mambo makubwa sana. Tangazeni hayo mambo makubwa ili wananchi wote waweze kufahamu, na kwa wale walioathirika waweze kutumia huduma muhimu zinazotolewa kwenye maeneo haya. Hapa lengo letu ni kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa letu inalindwa na inaendelezwa. Wasanii, tunajua wasanii mko wengi, wafanya mziki, uigizaji, uchoraji, uchongaji na aina nyingine ya usanii. Endeleeni kutumia sanaa kukemea na kuelimisha na kuongoza jamii kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia ni waase wazazi na walezi wa jamii yetu kuendelea kuwalea watoto wetu kwa msingi wa maadili ili kuwaepusha na vitendo viovu ikiwemo matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Turejee kwenye asili yetu ambapo jamii nzima ilihusika katika malezi ya watoto ikishirikiana kukemea maovu. Hivyo basi, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake ajione kuwa ni mzazi na anawajibika kumlea mtoto yeyote wa Tanzania bila kujali kama mtoto huyo ni wako wewe mwenyewe.
Maadhimisho ya mwaka huu yameambatana na kauli mbiu isemayo "Tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii." Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa dawa za kulevya ni tatizo linaloathiri maendeleo ya jamii, hivyo tunatakiwa kushirikiana katika kudhibiti changamoto zinazotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya yana lengo la kuhamasisha jamii kushiriki katika kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Tarehe 17 ya mwezi Februari ya mwaka huu 2022, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini imetimiza miaka 5 ya kutumikia umma wa Tanzania katika kuongoza mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 5 tangu kuanzishwa kwake, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanikiwa kudhoofisha mitandao ya dawa za kulevya hapa nchini kwa kukamata wafanyabiashara na kuteketeza mashamba ya bangi pamoja na mirungi. Pia imefanikiwa kudhibiti matumizi na athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Kipekee nichukue nafasi hii kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mkubwa na kwa jitihada zao za kufanya kazi usiku na mchana bila kuchoka kuhakikisha kwamba dawa za kulevya hapa nchini zinadhibitiwa. Nazishukuru pia taasisi za serikali, asasi za kiraia pamoja na wahisani wetu Kwa maendeleo na ushirikiano wanaoendelea kutupatia hadi tumefika hatua hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitano, yaani kuanzia mwaka 2017 mpaka mwezi Juni 2022, jitihada zimefanyika kudhibiti dawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini ambazo ni bangi pamoja na mirungi. Katika kipindi hicho jumla ya tani 134.67 za bangi pamoja na tani 100 za mirungi zilikamatwa wakati zikisafirishwa au kuuzwa kwa maeneo mbalimbali hapa nchini. Mtandao uliokuwa unafanya biashara za mirungi kwenda nchini Ethiopia kwa njia ya vifurushi, huku wahalifu wao wakijinasibu kwamba wanasafirisha dawa tiba mbadala, ulibainika na umesambaratishwa.
Profession yangu kwa sasa hivi ni legal officer. Historia yangu ya kwanza madawa kulevya, nilianza kwa kuvuta sigara, baadaye nikafuata pombe, nilipoingia chuo kikuu nikaanza kuvuta bangi, na nilipoingia law school nikaanza kutumia heroin. Heroin ilinisababisha nikashindwa kumaliza masomo yangu ya uwakili. Baadaye familia yangu ikanipeleka Sober House Tanga Mwakidila. Nilipokuwa Sober House nikaweza kuacha kutumia madawa ya kulevya, lakini pia nikajifunza misingi ya imani ya kiroho ambayo naitumia hadi leo. Nilipotoka Sober House nilianza kwa kazi ya kubeba mizigo kwenye fuso, na baadaye nikapata nafasi ya kufanya kazi kwenye law firm, kuvolunteer kama legal officer, na leo hii nasimama hapa kuweza kuambia vijana wenzangu kwamba tukatae madawa, lakini iwapo tayari umeshaangukia kwenye madawa na ukapona, basi tukatae relapse.
Katika utumiaji wa madawa ya kulevya, nimevuta madawa ya kulevya ndani ya miaka 12, na kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya kuna changamoto nyingi nilikutana nazo. Katika changamoto hizo ni kutoaminika na familia, kutengwa na familia, pamoja na kuwa mwizi. Kama sisi wanawake kuna mazingira wanapelekea mpaka kwenda kujiuza, kwa sababu huwezi kupata hela ya kuvuta bila kwenda kujiuza, kufanya nini, na hivyo vyote kapelekea kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini namshukuru Mungu, ilitokea asasi ya MEFADA kuja kutuchukua na kutupeleka Mesadoni kupata nafuu, na sasa hivi nimemaliza matibabu katika hospitali ya Mwananyamala na sasa hivi ni community outreach worker. Ila katika utumiaji wa madawa, changamoto nilizokutana nazo katika kutumia madawa kulevya, kuna matatizo yanatokana nao. Japo watu wanasema watu hawazai, lakini tunazaa. Pamoja na kuzaa, unaweza kuzaa mtoto kilema, unaweza kuzaa mtoto mfu, au inapelekea mtoto kama mimi huyu hapa nilimzaa akiwa na miezi 6. Nilimzaa mtoto akiwa na miezi 6 kwa sababu ya madawa kulevya, hivyo kupelekea kupata athari, ila nashukuru Mungu.